Rais wa Rwanda Paul KAGAME amekanusha vikali madai kwamba nchi yake inaunga mkono waasi wa M23 katika mapigano yanayoendelea nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Katika mahojiano ya kipekee na Larry Madowo wa CNN, KAGAME alijibu maswali kuhusu ushiriki wa Rwanda katika mzozo huo na alisisitiza kwamba Rwanda haijawahi kuwa na uhusiano na M23 au kutoa msaada wa kijeshi kwa kundi hilo la waasi. Madowo alimuuliza KAGAME kuhusu silaha zinazotumika na M23 katika mapigano hayo na kama Rwanda ilikuwa ikiwapatia silaha hizo. KAGAME alijibu kwamba silaha nyingi zinazotumika na M23 zilikuwa za wanajeshi wa DRC, lakini kwa sababu ya kivita kuna waasi wa M23 waliwalemea majeshi wa Kongo kisha wakanyakua hizo silaha. Kama ilivyo kwa migogoro mingi katika kanda ya Afrika Mashariki, suala la Rwanda kuhusika katika mapigano ya M23 limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu, huku baadhi ya wahadhiri na wachambuzi wakidai kwamba Rwanda inaungana na M23 katika vita dhidi ya serikali ya DRC. Hata hivyo, KAGAME alisisitiza kwamba Rwanda haikufadhili au kuunga mkono kundi hilo na kwamba serikali yake ina nia ya kudumisha amani na utulivu katika kanda hiyo. Aidha, KAGAME alifichua kuwa hakuwahi kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na rais wa DRC Felix Tshisekedi kwa muda mrefu. Alikosa Rais Tshisekedi kwa kutoshiriki katika mkutano wa Jumuiya ya Mashariki EAC uliofanyika mtandaoni wiki iliyopita, mkutano ambao ulijitahidi kufanya masuala muhimu ya amani na usalama katika kanda. KAGAME alieleza kwamba kutokuwepo kwa Tshisekedi katika mkutano huo kulikwamisha shughuli za kurejesha amani na utulivu katika eneo hilo, huku akisema kwamba uongozi wa DRC ulipaswa kushiriki kikamilifu katika majadiliano na jitihada za kuleta suluhu ya kudumu kwa migogoro. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia habari hizi na iwepo tutapata geni tutakuwa tukikujuza.